Praise be to Yahweh Bahashem Yahawashi Bahashem Bakakadash. Double honor to the Elder and the Apostle of Great Winston. Peace, blessing, salutation to the Akim who pushing this truth to the four winds of the heaven. This is our brother again coming out week in and week out to prophesy the downfall of this society.
Hiki ni kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 3. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Yesu alikuwa anaongelea habari ya siku za mwisho. Nitasoma Mathayo 24 mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Hii habari ya vita na matetesi ya vita, ukiangalia kwenye taarifa ya habari utaona jana tu Marekani wamepeleka kama wanajeshi 500 hivi Saudi Arabia kwa ajili ya kwenda kinyume na Irani. Hayo ndio matetesi ya vita. Marekani na Urusi, Ulaya na wapi, Libya na Ufaransa, Libya na Marekani. Hayo ndio matetesi ya vita. Angalieni msitishe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko nchi mahali mahali. Kama ukiangalia taarifa ya habari unaona haya mambo yanatimia. Matetemeko Indonesia, matetemeko Japani, mataifa kwa mataifa kutishiana vita na vitu kama hivyo. Mstari wa 8, haya yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo ukiona matetesi ya vita, taifa linainuka na taifa, ufalme na ufalme, Marekani na nani, Urusi na nani, China na nani, ujue huo ndo utungu wa mwisho wa dunia. Utaendelea. Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo hii ni habari ya mambo ambayo yatakuja juu ya uso wa dunia. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Hii ni habari ya mambo ambayo yatayapata dunia hizi siku za mwisho.
Na sasa hivi tupo tunaishi kwenye siku za mwisho. Nitaendelea kusoma. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, chuki na upendo wa watu wengi kupoa. Nitaendelea kusoma. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Unaona makanisa yanaanzishwa kila siku, mnaambiwa mkapake mafuta sijui upone kansa, unapewa mafuta kwenye kichupa unywe upote ukimwi. Hao wote ni manabii wa uongo. Biblia inakwambia, na ukisoma Biblia, Biblia sio kitabu cha dini yoyote. Yesu alikuja akafa kwa taifa la Israeli tu na ndugu zake. Hakuna taifa jingine. Taendelea kusoma. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia nini? Mwenye kuvumilia dhiki ijayo, mwenye kuvumilia vita zijazo. Itaendelea kusoma. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Habari njema ya ufalme sio Ukristo. Habari njema ya ufalme ni kwamba Yesu alikuja kufa kwa ajili ya taifa la Israeli, na kwamba Biblia ni kitabu cha historia ya watu weusi. Itaendelea kusoma. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mstari wa 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Hili chukizo lililonenwa na nabii Danieli lipo kwenye mstari wa ngapi? Kwa tuende kwa kitabu cha Danieli. Kwenye Mathayo 24 tumeona Yesu alikuwa anaongelea chukizo lililonenwa na Danieli. Nitaenda kusoma Danieli 9 kuanzia mstari wa 25. Hivi. 9 mstari wa 20. Danieli 9:25. Hili ndio chukizo ambalo litasimama Yerusalemu kwa majuma 70. Hii ilikuwa ilianza toka kipindi cha Ugiriki imekuja kwenye utawala. Ugiriki iligawanyika katika mataifa manne. Na hapo kukainuka mtu mmoja anaitwa Antipas Epiphanes. Utaenda kusoma kwenye historia, nitaanza hapa. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengenezwa na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7. Na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu. Nitaendelea. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika. Na hata mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atafanya agano. Ndio hapa tumesoma kwenye Mathayo 24. Naye atafanya agano na watu wengi kwa muda wa juma moja. Huyo alikuwa anaitwa Antipas Epiphanes, babu yake na Herode. Hapo ndo kuanguka kwa taifa la Israeli kulipoanza na wana wa Israeli kuchukuliwa utumwani katika mataifa yote. Nitaendelea. Na nusu ya juma, tunapoongelea juma, juma ina siku 7. Ukienda kusoma kwenye Biblia, siku moja ni sawa na mwaka mmoja.
au siku moja ni sawa na miaka 1000. Inategemea na tafsiri na historia ya huo unabii ulivyotokea. Ukienda kusoma Yakobo alivyomtumikia Labani kwa ajili ya kumpata mke wa pili ambaye ni Recho, aliambiwa kwamba utatumikia majuma 7 ambayo ni sawa na miaka 7. Utatumikia juma moja, juma moja na siku 7 ambao ni sawa na miaka 7. Taendelea. Na mahali pale litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Kwa hiyo huyu Antipas Epiphanes alipokuja ndio kipindi cha Makabayo. Hawa Makabayo chanzo cha wao kwenda kinyume na utawala wa Ugiriki ilikuwa ni kwamba huyu Antipas Epiphanes alifanya agano na wana wa Israeli, agano la miaka 7. Katikati ya miaka 3.5 alivunja agano, wakaanza kufanya nani kwa Kiingereza tunaita sacrifice. Wakaanza kusacrifice nguruwe kwenye hekalu la Mungu na vitu kama hivyo. Ndipo Makabii walipoinuka na kupigana na huu utawala wa Antipas Epiphanes. Kwa hiyo hii Danieli 9 kuanzia 26 na 27 haiongelei mpinga Kristo. Hakuna kitu kinaitwa mpinga Kristo ambaye atakuja kusimama kutawala dunia. Huo ni uongo. Mpinga Kristo tayari ameshakwisha kuja. Hii ni Wathesalonike 2 kuanzia mstari wa 6. Na sasa lizuiayo walijua yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko aizuiaye sasa hata atakapoondolewa. Taendelea.